Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Hivi majuzi kumekuwa na visa vya utekaji humu nchini, visa ambavyo vina target vijana ambao wanamkebei na vile vile kumkejeli Rais William Ruto kwenye mitandao ya kijamii, huku asasi za kiusalama zikisema kuwa hawahusiki na visa vya utekaji humu nchini. Sasa kuna wengi ambao wana imani ya kuwa serikali inahusika na hivi visa ambapo kuna vijana ambao walitekwa na wanne wao wameachiliwa huru, wawili bado hawajulikani mahala wapo. Sasa kuna wengi ambao pia katika mrengo wa serikali wanasema kuwa aliyekuwa naibu rais humu nchini ambaye anajulikana kama Rigathi Gachagua anahusika pakubwa na hii hali ya utekaji, yani ile hali ya kuigiza tu kuhakikisha kuwa wamepeana taswira mbaya ya serikali kuu ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Sasa wabunge ama wanasiasa ambao wanaegemea mrengo wa aliyekuwa naibu rais humu nchini ambaye anajulikana kama Rigathi Gachagua wamefanya kikao na waandishi wa habari na kutoa taarifa kuhusiana na visa hivi vya utekaji na vile vile ile ishu ya kundi la Mungiki kurudi na kuleta shida balaa humu nchini. Kwa hiyo nimekuwekea video hii kwa hisani ya runinga Citizen TV ndio angalau upate kujua kile ambacho wabunge hawa ama wanasiasa hawa walivyokuwa wakisema kuhusiana na visa vya utekaji humu nchini.
To assess the resurgency of state-sponsored criminal gangs, including Mungiki, that are terrorizing citizens and deserters. These gangs have been creating an atmosphere of fear, lawlessness among ordinary Kenyans and critics of the government. To address issues surrounding state capture, including the awarding of government contracts and affiliates within the government and rampant land grabbing, alongside issues, misuse of public resources. These include examining extensive land grabbing currently underway in Ngurunga Farm in Kiambu constituency, Gikumari in Ruiru constituency, Ndabibi in Naivasha constituency, Nakuru Memorial Hospital, and many other acts of misuse of public trust, which threatens the integrity of our institutions and welfare of the Kenyan people. Parliamentary actions. We urge both the National Assembly and the Senate, and also all county assemblies across the nation to convene a special session during recess to discuss and conduct inquiries into these abductions and other pressing matters affecting the society. Public safety and accountability. We emphasize the necessity for a comprehensive review of public safety measures and accountability mechanisms within law enforcement agencies to ensure protection for all Kenyans. We, the undersigned legislators, believe that these investigations are essential to uphold the rule of law, protect human rights, restore public trust in our institutions, and safeguard Kenyans' democratic values. We stand in unwavering support of the information of this Independent Commission of Inquiry and demand swift, decisive actions to restore justice and security of our nation.
Na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab, Habib, tunawapenda zaidi.